Vya upinzani vimetoa matamko yao kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia leo Chama cha Mapinduzi CCM kinatoa tamko kupitia katibu mwenezi Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ungana nasi, ambatana nasi ili kuweza kufahamu tamko gani litatolewa.
Napenda kutoa kauli ya chama kama ifuatavyo. Moja, kwamba serikali za mitaa ni sehemu ya msingi mkubwa sana wa madaraka kwa umma, na hili jambo la madaraka kwa umma liko kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania, na ndio msingi wa kitaasisi unaowawezesha wananchi kupanga hatima yao ya kimaendeleo sasa na baadaye. Chama cha Mapinduzi kimeweka uzito mkubwa sana kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunaamini na tunajua kwa hakika kazi nzuri anayofanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya CCM katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya tarafa, katika ngazi ya kisekta, inahitaji ukamilifu wa safu katika ngazi ya mitaa, katika ngazi ya vijiji na katika ngazi ya vitongoji. Tumeona pale ambapo mnyororo huu haukamiliki, kumekuwa kuna vitendo vya wizi wa mali ya umma, matumizi mabaya ya fedha ya umma, ubadhirifu mkubwa wa mali za umma. Na sasa tumesema hivi, sisi uchaguzi huu tunawekeza nguvu zote ili safu ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mtu ambaye tushakubaliana kimsingi na tumefanya utafiti mkubwa wa Tanzania, wameikubali kazi yake njema, matunda makubwa ya pesa alizokusanya. Mwezi juzi hapa tumepata trilioni 1 na bilioni 700, haijapata kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu na nchi yetu ya Tanzania. Tunataka sasa hizo fedha zinaposhuka zipate watu waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wenye mfanano na ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Siasa lazima viwe vinawajibika. Vyama vya siasa lazima hesabu zake zieleweke. Vyama vya siasa lazima pesa zake ziwe wazi. Vyama vya siasa lazima vitende haki. Vyama vya siasa vijitenge mbali na nini? Na unyanyasaji wa kijinsia. Vyama vya siasa vijiweke mbali na ukanda na ukabila. Akapiga ile picha pana Kamaradi Bashiru Ali. Muda uliosalia nikaingia mimi pale mbele ya kamati, na ikipendeza bunge watoe zile walikuwa wanachukua pale sauti na video, watoe wajue. Mimi nikaingia kifungu kwa kifungu, tukaeleza maoni ya Chama cha Mapinduzi. Watu watajiuliza kwa nini sisi tunasema maneno haya? Ni kwa sababu ya historia. Chama chetu kimewekeza katika muundo wa kitaasisi, organization ya chama. Na kwa mantiki hiyo, kwa kutumia organization ya chama, chama chetu huweka watu katika ngazi zote za kitaasisi kwenye chama chetu ili tushiriki kwenye uchaguzi huu. Hii ni pamoja na kuweka wataalamu kama wale wanasheria na mawakili 1250. Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi kitashiriki kwenye uchaguzi huu. Unajua kuna ule mchezo watu wamezoea, tunafanyana mchezo ule kama wakombolela, wanajificha watu, halafu wanatoka, halafu wanataka kubutua, wanapotea. Ndugu zanguni, kwenye demokrasia na ujenzi wa nchi hii ambayo imechelewa kwa muda mrefu, uchaguzi huu si mchezo wa kombolela. Uchaguzi huu ni kitu very serious kwa Watanzania. Hapa Dar es Salaam nikizungumzia serikali ya mtaa na uchumi ambao imeushika, utashangaa kabisa, ni mabilioni ya shilingi. Leo hii tunaenda tukifanya makosa tusipambanue mipango yetu, na ndio maana sisi ndio chama pekee katika uchaguzi huu ambacho kwanza kina ilani yake inayotekelezwa. Ilani ndio hii hapa, ilani ya CCM hii 2015 2020, na uchaguzi wa serikali ya mtaa unafanya mambo haya kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kitarafa, kikata na mpaka kwenye ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji. Lakini tumetoa tamko. Tamko ni kama ilani ndogo. Unaona, hata ndio maana inaonekana pia ndogo. Hii ni ilani mama, halafu kuna ilani ndogo. Hata kwa kuitizama na yenyewe ni nini? Ni ndogo. Humu ndani tumeainisha mambo ambayo tunawaahidi wa Tanzania, mambo makubwa kabisa kutoka taifani, sasa yanakwenda katika ngazi hizi za wananchi wetu wa Tanzania. Ya tawi tuna watu pale kama 200,000 matawi, tuna matawi 200,000 200,000 kama na kwenye mashina 230,000, matawi 23,000 mpaka 25 hivi matawi. Sasa pale kuna watu 9. Wale watu 9 watafika kama 240,000 kwenye ngazi ya matawi. Na kupeleka chap chap kwenye ngazi ya kata tuna watu pale 36,000. Katika zile kata 4,000 tuna watu 39,000. Sasa hapa ndo nakuonyesha siri ya ushindi. Yaani katika kata zote 4,000 sisi Chama cha Mapinduzi tumeweka watu 39,000 kwa kila kata inasimamia uchaguzi. Kwa unagundua tuna watu wengi kuliko kata zenyewe ambao watasimamia uchaguzi. Katika ngazi ya wilaya tuna watu 2,000 nchi nzima ambao watasimamia uchaguzi. Katika ngazi ya mikoa tuna watu 324, watu wamepokea mafunzo ya kutosha ya ndani na nje ya nchi. Kutoka mwaka 2016 tumekuwa tuna programu ya mafunzo kwa viongozi wa chama na watendaji ndani ya chama katika chuo chetu cha Ihemi, kiko Iringa pale, chuo kikongwe na kikubwa kinapika watu. Tumekuwa na programu ya mafunzo ya watu hawa 324 pale Tunguu Zanzibar. Lakini pia tumeanza mafunzo ya awali pale Kibaha kwenye chuo chetu kikuu. Hawa wamepita hapo, wamepikwa, lakini tumewapeleka katika nchi tatu rafiki. Nchi tatu rafiki nje ya nchi, waende kwanza wakatoe tongotongo kuelewa ya kwamba siasa na uongozi unapelekaje mbele, nidhamu ya chama unapelekaje mbele, utumishi wa umma unapelekaje mbele, halafu tunaoanisha na tunachokifanya. Hawa watu ni hapana chezea.
Kutoka hapa katika chama cha CCM Lumumba, ambapo umetoka kumsikia katibu uenezi Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mimi ni Mary Mwakibete, Umoja TV.